Mwenendo wa mapato. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mwenendo wa mapato tumeweka mchanganuo ambao mapato yaliyokusanywa katika mwaka wa fedha uliopita yalifika trilioni 21.31 sawa na asilimia 79.7. Mapato yasiyo ya kikodi yalifika asilimia trilioni 1.91 sawa na asilimia 54. Mapato yaliyokusanywa na mamlaka za serikali za mitaa yalifika bilioni 931 sawa na asilimia 81. Misaada na mikopo yalifika trilioni 4.93 sawa na asilimia 90. Mikopo ya kibiashara ilikuwa trilioni 4.61 sawa na asilimia 84.8 ya lengo, na mikopo ya kibiashara ilikuwa trilioni 1.56 sawa na asilimia 35. Kwa upande wa matumizi ni kama ambavyo nimetoka kufafanua katika baadhi ya maeneo, na Mheshimiwa Spika, naomba taarifa yangu yote iingie kwenye kumbukumbu rasmi za Bunge. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mikakati ya kuongeza mapato. Katika kuongeza wigo wa mapato, serikali inaendelea kuboresha vyanzo vya mapato kwa kuhakikisha vinaakisi misingi ya ukusanyaji wa mapato. Aidha, utoaji wa elimu kwa umma kuhusu ulipaji kodi utakuwa endelevu ili kuweza kuongeza kulipa kodi kwa hiari. Katika kurahisisha ulipaji kodi, ada na tozo mbalimbali na kuongeza uhiari wa kulipa wa kodi ya serikali, serikali inaendelea kufanya maboresho ya mifumo na taasisi zenye sura ya utoaji wa huduma kwa pamoja ili kutoa ankara jumuishi ya malipo ili kuhakikisha kwamba tunapunguza usumbufu wakati wa kulipa na kunufaika na matumizi ya tehama. Mheshimiwa Spika, hata hivyo kumekuwa na tabia ya baadhi ya wafanyabiashara kukwepa kulipa kodi kwa kutumia mbinu mbalimbali. Jambo hili linasikitisha na naomba nimnukuu Mheshimiwa Rais kama alivyosema wakati alipozungumza katika Baraza la Idi mwezi Aprili 2024. Naomba ninukuu. Inasikitisha kuona kwamba baadhi ya wafanyabiashara wanatumia mbinu mbalimbali kukimbia kulipa kodi. Hawatoi risiti wanapouza au wakitoa risiti wanatoa risiti zenye mapungufu. Na wanunuzi wa bidhaa nao hawadai risiti wanaponunua bidhaa au wanaponunua huduma. Naomba mniruhusu nitumie jukwaa hili kusema kwamba ulipaji wa kodi ni jambo la halali kidini. Mwenyezi Mungu ametuwekea mfumo madhubuti wa kiuchumi unaoeleza namna ya Bait al-Mal au hazina ya serikali zinavyopaswa kukusanywa kodi ili ziwe na uwezo wa kuwahudumia wananchi wake. Mwisho wa kunukuu. Mwisho wa kunukuu. Nitumie fursa hii kuwakemea vikali wale wenye tabia hizo ambazo wanaikosesha serikali mapato inayostahili kuyapata. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha kuwa malengo ya ukusanyaji wa mapato ya serikali yanafikiwa, nizielekeze taasisi zilizopewa dhamana ya kukusanya mapato ya serikali kuhakikisha mapato yanakusanywa kupitia mfumo rasmi na kodi stahiki inayopaswa kulipwa kwa mujibu wa sheria kama alivyosisitiza Mheshimiwa Rais. Na nukuu, ahadi yangu kwa Watanzania ni kuendelea kusimamia haki kwenye ukusanyaji wa kodi, kuboresha mifumo na kuleta wepesi katika ulipaji na ukusanyaji wa kodi na kuhakikisha kuwa kodi inayokusanywa inatumika ipasavyo kwa manufaa ya wananchi. Mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, nawaomba waheshimiwa wabunge na Watanzania wote kwa ujumla muunge mkono jitihada za Mheshimiwa Rais katika kulipa kodi kwa sababu kulipa kodi bila shuruti, kwa sababu kodi ndiyo maendeleo yetu. Mheshimiwa Spika, kufuatia mvua za El Nino zilizonyesha hapa nchini Septemba mwaka 2023 pamoja na kimbunga Hidaya, barabara zetu zimeharibika sana. Mheshimiwa Spika, barabara 68 zilizokuwa zimejifunga, barabara zilikuwa zimejifunga, barabara 106 zilikuwa hazipitiki kwa shida na barabara 168 ziliathirika, lakini kwa sasa zimeendelea kupitika kwa muda. Mheshimiwa Spika, maeneo yaliyoathirika katika barabara hizo yanakadiriwa kufikia kilomita 528. Aidha, madaraja na makarabati yapatayo 189 yalikuwa pia yamekatika na mengine yameharibika vibaya. Tathmini iliyofanywa inaonyesha gharama ya kurejesha miundombinu hiyo ni shilingi trilioni 1.07. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 728 ni kwa ajili ya kufanya matengenezo ya kurejesha miundombinu ya barabara ili zirudi katika hali yake, na shilingi bilioni 158 ni kwa ajili ya matengenezo ya dharura ili barabara hizo ziweze kupitika. Aidha, shilingi bilioni 184.14 ni kwa ajili ya kurejesha miundombinu iliyoathiriwa na kimbunga Hidaya. Mahitaji hayo kurejesha miundombinu iliyoharibika ili iwe katika hali yake ya kawaida kwenye bajeti ya mwaka 2023-2024 hayakuwepo. Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu, tunaliomba bunge lako tukufu liangalie uwezekano wa kutupitishia mapendekezo ili tuwe na mfuko kwenye mfuko serikalini kwa ajili ya majanga, kujiandaa na majanga vipindi vijavyo. Mheshimiwa Spika, napendekeza kurekebisha sheria ya mfuko wa dharura, yani the contingency fund, ili uwe na sifa za mfuko maalum kwa ajili ya kugharamia matengenezo ya dharura ya miundombinu ya barabara iliyoharibika, na tukianza na mwaka huu wa fedha ambapo miundombinu ya barabara imeharibika na kutokana na athari nilizozitaja hapo juu. Napendekeza kwenye vyanzo vya mfuko huu kuwe na tuzo ya miundombinu, yani infrastructure levy, mapato yatokanayo na tofauti ya kushuka kwa bei za mafuta, yani the windfall gain in fuel prices decrease, na 1% ya matumizi ya bajeti ya serikali. Undani zaidi nitaelezea kwenye hatua za kikodi nitakapoanza kwenye majedwali. Mheshimiwa Spika, kadhalika nchi yetu inatekeleza miradi mikubwa ya kimkakati kwa mara moja kuliko nchi yeyote Afrika Mashariki na pengine kwenye ukanda huu wa Afrika. Kwa mfano, reli ya kisasa hii tunayoijenga itakuwa ni reli ya 5 duniani kwa urefu itakapokuwa imekamilika, ikifuata baada ya Ufaransa yenye kilomita 2700, Japani yenye kilomita 3146, Hispania yenye kilomita 3917 na China yenye kilomita 40,000, ikifuatiwa na nchi zingine ambazo zinafuata zenye kilomita 1000 kama Ujerumani, Uturuki kilomita 1200, Finland kilomita 1100. Na Mheshimiwa Spika, hii itakuwa reli ndefu zaidi kwa nchi zote zinazoendelea hapa duniani na itakuwa reli ndefu zaidi kwa nchi zote za Afrika. Aidha, Tanzania inatekeleza miradi mingine mikubwa ya umwagiliaji, miradi ya uzalishaji mbegu, na tunatekeleza pia mabadiliko makubwa ya mitaala kwa kiwango kikubwa kufanyika katika historia yetu. Mheshimiwa Spika, vile vile tunatekeleza maandalizi ya bima ya afya kwa wote. Mheshimiwa Spika, vile vile tunatekeleza programu kubwa zaidi kwenye sekta ya afya pamoja na sekta zingine. Programu hizi zote kubwa ikiwemo programu ya kufua na kusambaza umeme, kutengeneza barabara mpaka za vijijini. Hayo ni baadhi tu. Mheshimiwa Spika, hii inatuambia nini? Mambo haya yote yanahitaji kwanza Watanzania tujivunie kama Watanzania. Tusijidharau wenyewe. Sote kazi hii tunaifanya na kazi hizi tumeshaona ambazo tumezifanya na zikakamilika, ikiwemo bwawa la Mwalimu Nyerere. Hii inatupa jukumu la kila mmoja wetu anayestahili kulipa kodi kutimiza wajibu huo. Mheshimiwa Spika, hivyo niendelee kutoa rai kwa Watanzania wote, kwa kila mmoja wetu kuona umuhimu wa kulipa kodi, kwa kuwa kodi ni yako na kodi ni maendeleo ya taifa. Kodi ni maendeleo, kodi ni yako na taifa ni lako. Kodi ni yetu na taifa ni letu, kodi ni yako na taifa ni lako. Kwa hiyo kila mtu aone wajibu wa kulipa kodi. Mheshimiwa Spika, sheria za ukusanyaji wa kodi tulizozitunga zinatoa jukumu hilo kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania, na zinataka kila mwananchi anayestahili kulipa kodi alipe kodi inayostahili. Zipo aina mbili za kodi. Aina ya kwanza ni ile ya moja kwa moja, ya direct taxes, ambazo zinatozwa kwa sheria za kodi, na aina nyingine, Mheshimiwa Spika, ni kodi zile ambazo ni indirect taxes. Mheshimiwa Spika, indirect taxes mathalan pay as you earn, kodi kwa mtumishi sio kodi kwa mwajiri, ni kodi ya mtumishi. Mwajiri kama ni kampuni au shirika linawajibika kumlipa mtumishi mshahara wake, kisha kuzuia sehemu ambayo ilikuwa ni mshahara wa mtumishi, sio fedha yake yeye aliyezuia, ni fedha ya mtumishi ambaye amelipa kodi hiyo kwa mujibu wa sheria ili iende serikalini kwa mujibu wa sheria ya mapato sura namba 332, na kuiwasilisha ritani ya malipo yaliyokatwa kama kodi kwa mtumishi.
Hivyo hivyo, Mheshimiwa Spika, kodi ya ongezeko la thamani VAT ni kodi inayotozwa kwa mujibu wa sheria ya ongezeko la thamani sura namba 148 kwa mwananchi wa kawaida anaponunua bidhaa. Hii sio ya muuza bidhaa, aliyelipa ni mwananchi. Kodi hii hukusanywa na wauzaji ambao sheria inawapa wajibu wa kuikusanya na kuiwasilisha TRA ifikapo tarehe 20 mwezi unaofuata. Hii si kodi ya kampuni wala si kodi ya muuza huduma. Hivyo hivyo kama ile ya pei, si kodi ya mwajiri, ni mtumishi amelipa. Serikali imebaini uwepo wa wimbi la wafanyabiashara na taasisi ambao wana wajibu wa uwakala wa kukusanya kodi ambao sio waaminifu katika kutimiza wajibu huo. Mheshimiwa Spika, mawakala hao wamekuwa wakikusanya kodi kutoka kwa wananchi na kutokuziwasilisha zinakotakiwa kwa mujibu wa sheria. Ni vyema ifahamike kuwa kodi hiyo sio kodi ya mfanyabiashara wala wakala yeyote ambaye amekusanya. Mheshimiwa Spika, pia sio yeye anayelipa hiyo kodi, na hivyo anapotumia kodi hiyo kwa kuwa aliitumia anaiibia serikali. Ifahamike kuwa wafanyabiashara hawa wenye wajibu wa uwakala wanapoamua kwa makusudi kwenda kinyume na utaratibu wa sheria, na kwa kuwa wanafanya hivyo wanazitumia kodi za walipa kodi hawa wa kawaida ambao walishalipa fedha hiyo kwa ajili ya kwenda serikalini na kuleta maendeleo katika nchi yetu. Hii sio fedha binafsi ya biashara zao, na hatimaye inaonekana kuwa ndio matajiri, kumbe wametumia fedha za Watanzania wenzao. Mawakala hawa wanaofanya hivyo wanaihujumu serikali, wanaihujumu nchi na wanahujumu jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwaletea Watanzania maendeleo. Ninatoa rai kwa mawakala hao, iwe ni waajiri binafsi au taasisi za serikali, wakiwemo wale waliosajiliwa kwenye kodi ya ongezeko la thamani yani VAT, kodi ya zuio yani withholding, au ushuru wa bidhaa yani excise duty, kuacha mara moja tabia hiyo ya kuzuia kodi zilizokusanywa kwa wengine na kuzitumia wao wenyewe badala ya kuziwasilisha serikalini. Pia naelekeza Mamlaka ya Mapato Tanzania kuchukua hatua kali za kisheria kwa mawakala wowote watakaojikopesha fedha ambazo zitakiwa ziende serikalini kwa kutumia fursa ya kuwa wakala wa kukusanya, kuchukua fedha za walipa kodi wa Tanzania na kutumia kwa matumizi binafsi kinyume na sheria. Hatua hizi zitasaidia kukomboa kodi ya serikali kwa wakati na kuhamasisha ulipaji wa kodi kwa hiari ili kutekeleza miradi yetu ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, hatutakuwa na utani na mtu ambaye atakusanya fedha kama wakala inayotakiwa kwenda serikalini na yeye akajikopesha ama akajipa mamlaka ya kutumia fedha ya Watanzania bila kuzifikisha zilikotakiwa kufika. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, kodi ni wajibu wa kila mmoja anayestahili kulipa kodi. Kuna mazingira pia yamekuwa yakijitokeza ambayo hayana usawa, ambayo tumeendelea kuyasema na haya yanatumika tu kwa mazoea. Mheshimiwa Spika, mfano mtu mwenye kima cha chini cha mshahara anayelipwa 300,000 kwa mwezi anatozwa kodi. Sawa na hivyo kuna wafanyabiashara wengine wenye mapato ghafi yasiyozidi shilingi 330,000 kwa mwezi wanatozwa kodi. Inatokea makundi mengine kwenye sekta za uzalishaji ambayo kimsingi yanatumia kodi za walipa kodi wengine kuboresha huduma katika maeneo yao. Hii na inatokea hawalipi kodi. Hii na yenyewe haiko sawa. Kwa mfano, mtu mwenye ng'ombe 9,000 kutokulipa kodi na akataka kujengewa josho lake ama bwawa lake kwa kutumia mifuko ya kodi ya watu waliotozwa kodi wanaopokea 300,000 kwa mwezi, 3,600,000 kwa mwezi, hii na yenyewe haiko sawa. Mheshimiwa Spika, napendekeza kila halmashauri, hivyo hivyo mtu mwenye kipato cha milioni 200 au milioni 300 kutokana na kuuza mazao yake ama bidhaa zake kutokulipa kodi na kupokea ruzuku ya mbolea ama mbegu au skimu ya umwagiliaji ikajengwa kwa kutumia kodi ya mtu anayelipwa 300,000 na akalipa kodi, hii na yenyewe haiko sawa. Mheshimiwa Spika, napendekeza halmashauri zetu zenye idadi kubwa ya mifugo kuratibu ushirika wa mifugo na kuanzisha mifuko ya kuendeleza huduma za ugani za mifugo, miundombinu ya mifugo, majosho kwa kutumia mifuko hiyo. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Spika, magari ya kuchimba mabwawa yapo kila kona ya Tanzania hii, kila ukanda umepata magari haya.
Na hii, Mheshimiwa Spika, vyama vya wafugaji wakubaliane wao wenyewe na utaratibu wa uendeshaji wa mifuko hiyo, ikifanyiwa uratibu na vyama vya wafugaji wenyewe kwenye ushirika wao, kama tunavyofanya kwenye korosho, tunafanya kwenye tumbaku, tunafanya kwenye pamba na mazao mengine. Mheshimiwa Spika, sasa nijielekeze kwenye mapendekezo ya mifumo ya kodi. Mheshimiwa Spika, napendekeza kufanya maboresho kwenye sheria zifuatazo. Kwa kuwa orodha ni ndefu na ziko kwenye vishikwambi, ni kama ambavyo inasomeka. Sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura namba 148, sheria ya kodi ya mapato sura namba 322, 32, sheria ya ushuru wa bidhaa sura namba 147, sheria ya usimamizi wa kodi sura namba 438, sheria ya ufundi stadi sura namba 82, sheria ya kodi ya majengo sura namba 289, sheria ya benki kuu sura namba 197, sheria ya benki na taasisi za fedha sura namba 342, sheria ya huduma ndogo za fedha sura namba 407, sheria ya hifadhi ya jamii na watumishi wa umma mwaka 2018, sheria ya ushuru wa barabara mafuta sura namba 220, sheria ya mtoto sura namba hii nimeifuta, sheria ya bandari sura namba ya mwaka 204, sheria ya sukari namba 6, sheria ya korosho namba 18, sheria ya madini sura namba 123, sheria ya michezo ya kubahatisha sura namba 41, sheria ya reli mwaka 2017, sheria ya mamlaka ya hali ya hewa sura namba 157, sheria ya magari na usajili wa magari sura namba 124, sheria ya usimamizi wa forodha ya mwaka 2004, sheria ya udhibiti wa uingizaji wa bidhaa nchini sura namba 276, sheria ya usafirishaji wa bidhaa nje ya nchi sura namba 196, maboresho ya ada na tozo mbalimbali za taasisi, marekebisho madogo madogo katika baadhi ya sheria za kodi pamoja na sheria nyingine. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa sheria ongezeko la, kwa upande wa sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura namba 148, napendekeza kufanya marekebisho ya kipengele cha 18 sehemu ya kwanza jedwali la misamaha ili kujumuisha magari pamoja na vifaa vinavyotumiwa na jeshi la wananchi, the military and armed forces. Lengo la hatua hii ni kuwezesha jeshi la wananchi kutekeleza majukumu yake ya ulinzi na usalama kwa ufanisi. Mheshimiwa Spika, kujumuisha wazalishaji na waunganishaji wa ndege nchini kwenye wigo wa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani unaotolewa kwenye ongezeko la kinga ya ndege, the aircraft maintenance, uuzaji na ukodishaji wa ndege, injini pamoja na vifaa vyake hapa nchini. Mheshimiwa Spika, hatua hii itatupunguzia serikali kiasi cha mapato takriban milioni 7.1. Kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye madawa ya kutibu na kusafisha maji, dira za maji, huduma na uondoshaji wa maji, maji taka yani sewage. Msamaha unatolewa na mamlaka ya maji baada ya kupata ridhaa ya waziri mwenye dhamana ya masuala ya maji. Kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye uingizaji wa vifaa vya teknolojia kwa ajili ya kuwasaidia waamuzi, yani video assistance referees equipment and accessories, kama nilivyotoka kusema pale mwanzo kwamba tutatoa msamaha kwenye VAR na tunatarajia ligi kuu ianze kutumia VAR kwa ajili ya kujiandaa na michuano mikubwa na ubora wa ligi. Kuweka takwa la marejesho ya kodi ya ongezeko la thamani VAT refund kulipwa ndani ya siku 30 kutoka tarehe ya kuwasilishwa kwa maombi ya marejesho haya. Hatua hii inalenga kuchochea ulipaji kodi wa hiari na kuongeza uwajibikaji wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Yenye Excel moja ya single axle tractors power tillers linalotambulika kwa HS kodi 8701 1000 kwenye wigo wa zana za vifaa vya kilimo vinavyopata msamaha wa kodi ongezeko la thamani. Marekebisho haya, Mheshimiwa Spika, yanalenga kuakisi mawanda ya bidhaa zinazosamehewa pamoja na kuoanisha na HS kodi zilizomo kwenye kitabu vinginevyo. Mheshimiwa Spika, nyingine ni kufanya